And what used to happen in the regular system is that we'd transit them and the measure was academic. But with the coming of CBC, CBC has brought hope to the children who are able differently.
Schools are supposed to identify the talent within the students and develop it, and also they can choose their career within that period because they will be exposed to prerequisite knowledge about the areas they want to cover.
Wanafunzi walio na mahitaji maalum wametajwa kuwa na uwezo wa kuelewa mambo haraka, mambo yanayohusu vitendo. Katika shule ya St Mary's Tala katika kaunti ya Machakos, tunakutana na wanafunzi wenye mahitaji spesheli. Hapa wamechangamka. Hivi majuzi walishiriki mashindano ya mziki ya kitaifa na kuibuka miongoni mwa shule bora. Brian anashiriki masomo pamoja na wanafunzi wengine licha ya kuwa ana ugonjwa wa akili kwa watoto, yani autism. Ingawa hawezi kuzungumza vyema, kipaji chake cha uchoraji kinadhihirika wazi. Anafurahia somo la mbinu za maisha, yani life skills.
Peace, love, there is also unity, si ndio?
Mwalimu wake Winnie Maingi anaeleza kuwa ni rahisi kuwafunza watoto wanaoishi na ulemavu kwa kuwa CBC inamshirikisha mtoto kikamilifu.
And they are able to do things with their hands, although some of them can't do anything theoretically. We gauge them according to what they are able to do, using their hands, sometimes their legs.
Shule ya St Mary's ni miongoni mwa shule chache nchini inayotoa masomo kwa wanafunzi wote, yani walemavu na wanafunzi wa kawaida, ikiwa na zaidi ya wanafunzi 100 walemavu. David Nzioki, mtaalamu wa masuala ya elimu kutoka shirika la Longhorn, anasema ipo haja ya kutoa mafunzo kwa walimu kuhusu jinsi ya kukabiliana na mahitaji ya watoto hawa.
God, being the giver of life, has given different abilities to these learners, which enable them overcome the life challenges. So let's not only look at the academic part of it.
Na huku vikao vya kusaka maoni kutoka kwa umma vikiendelea katika kaunti mbalimbali, matumaini ni kuwa hili litajumuishwa katika ripoti ya mwisho kwa kuwa CBC imeleta ushindani sawa kwa wanafunzi wote. Electine Odera, K24.